Niwaone vizuri machampez, eh?
Eh,
Sasa wananchi, tuko hapa kwa gari na waliokuwa wasanii waliokuwa kwenye kundi moja, eh? Siku hizi ni wasanii tofauti, Clan B Ale Fernandez na Clan B Saupai.
Mambo ni kama hayo.
uko mambo ndugu yangu.
Majamaa, mumeona vile wasanii wa Kalenjin wameungana.
Ah, la, la.
Tumetoka event ya MC Malot.
Yo.
Malot mwenyewe.
MC Malot amepiga kitu
I think he's the youngest MC, nini, MC, what?
the youngest, and nimesikia hapo hapo shule.
The youngest.
Nimesikia hapo hapo shule na tumetoka hapo so far. Mimi nimeshuhudia so far amechanganikiwa five, amechangiwa, si amechanganikiwa. Amechangiwa 5 million.
Amechangia.
5 million and counting.
But it will go beyond.
It will go beyond, eh?
It will go beyond.
Nimeona hapo Ruto amecount 1 2 3 mpaka 1 million, President Ruto.
Yeah.
Nimeona pale nani mwingine?
Chelem.
CS Murkomen amecount 1 2 3 mpaka 500,000, half a million.
Aha. Our beloved governor.
Eh?
Chelile amecount 1 2 3 mpaka 15.
Beloved governor nani pale kumekuwa na governor watatu.
Chelem.
Chelile amechapa 1
Oh.
Oh, Uasin Gishu governor 1 2 3 mpaka 1.5 million.
1 2 3 mpaka 15. 1.5 million.
Governor wa Elgeyo Marakwet anaitwa nani ule governor? Tolgos. Ni Tolgos?
Oh.
Hapana. Sijui, lakini amecount 1 2 3 mpaka alipeana 300,000.
200.
200.
200.
200,000. Kuna mtu mwingine alipatiana mita hapo
Huyu gavana wa hapa anatoa 200,000. Na Uasin Gishu ametoa?
1.5.
1.5.
Ah, la, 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 la.
Ni kama ule governor hana pesa.
Ah,
Pia amekuja kusindikisha, si territory yake.
Si territory yake na kwa nini na si territory ya Uasin Gishu hiyo?
Buda, gavana wa hapa bana. Huyo ni hapa.
Hapo ni Uasin Gishu.
Zi pale penye tumekuwa si Uasin Gishu.
No, no, no. Hapa ni K. Hapa ni K.
Wewe hujaona hapo boda?
Hapa ni K, bro.
Si umeona umepita boda?
Kuna border lakini Flax ni Uasin Gishu.
Hapana.
Hapana.
Hiyo pande ya boda si Uasin Gishu. Ndugu yangu, you want to be an MCA, you should learn your maps.
Sasa
Ngoja, ngoja mambo yako.
You should learn your maps.
Wacha mambo yako.
Anyway, unaona ukipiga ile kona ushafika flag. Sawa, hapo bado ni Uasin Gishu. Lakini ukipita ile boda, ndugu yangu, wenye wameweka nini, umetoka Uasin Gishu.
Kumekuwa na some along the road, umeona?
Umeelewa? Hata imeandikwa hapo, shida yako usomi.
Naona watu wa Flax kommentini hapo chini, Flax iko Uasin Gishu ama iko Elgeyo Marakwet?
Imeandikwa anza. Wacha mambo yenyu bwana.
Yeah,
Saupayo, umeona aje event?
I think event imekuwa kubwa.
Eh.
I never expected it to be full of Malot akona mafans kibao. Then having also
No, Muhindi ameamua kusimama kwa barabara. Tunapita bwana.
attended the function, definitely ni kitu kubwa.
Eh. Ni kubwa.
Kitu kubwa. So naona tumeenda.
Msanii wa Sudi ametoka all the way from Langas na MCA wake Ale Fernandez wamekuja
Mimi kusema ukweli,
Yeah.
Flax.
Malot nimemsikia sikia kiasi,
Mimi ndio nimemsikia jana actually.
nilimsikia kwa ile event ya Kendagor. Si mtu ambaye nimemsikia sana, so we just came just to support our brother.
Oh, okay. A young man like us.
A young man who's growing. Hata kama hujasikia mtu sana, lakini msanii sisi tuko hapo.
We are there to support.
Umeelewa?
Lakini swala nyeti tumekuwa tukidiscuss hii kitu for a while na ndugu yangu hapa, tukikuja the event. Tumegundua event mingi za mchango hii region ni wasanii wa Kalenjin tu wanachangiwa.
Aha.
But remember hii region ni cosmopolitan.
Aha.
Eh? Uasin Gishu iko na Wakikuyu, Waluhya, Waturkana, Wajaluo. Unaona hata msanii wa Wasudi hapa anaimba Ohangla. So I don't know. Check out this man. Mnaona kweli kitu inafanyika hapo?
This is more of a Kabarak in the making.
Oh, ni ile university ya Ruto.
Umepata pata?
Ile university ya Ruto.
Kali sana.
So acha tuonyeshe watu kwanza kidogo.
The big thing.
Ndio tuendelee.
Very big project.
Majamaa, kuna kitu hapa. Sijui wanaona.
In the middle of nowhere.
In the middle of nowhere, a very nice, very nice. Hii ndio sasa, hii ndio ni kama wanataka wa replace nayo.
Kama tamu ya huko ni. Are these affordable house?
Hii ni university.
Oh.
University in the mid.
Amazing, amazing.
You are right. In university in the mid. Inaitwa Samoei something something. It will be named after the president.
Oh.
So as I was saying, my brothers, sijui kama mmenotice hiyo kitu.
Aha. Aha.
Wanasiasa wetu wa hii region wana support sana talent.
Wanachangia wasanii, ma MC, ma DJ. But now, as much as hiyo ni a very beautiful thing to do, sababu wana empower vijana,
They're supporting talent.
pia wana dwell sana na wale wa Kalenjin, wa Kale Nation. Wamesahau pia hii region iko na Mabunjan tu ndio Mabunjan tu peke yao.
Mabunjan.
Wanapigwa na mamita somo somo, lakini wanasahau Oscar Sudi, my MP, my super MP.
That is our
Unajua, funny enough, sisi wote hapa tuna vote Langas.
Yeah, true.
Yeah? So na hii initiative imesukumwa sana na Oscar Sudi. Oscar Sudi, mi ningependa kumwambia Eldoret iko na wasanii more than Kalenjins only.
Mixed.
Mixed. And most of the time najua hata hao wengine wenye si Wakale
cosmopolitan.
Hata Opayo. Hata Opayo ni msanii wa Sudi.
wanasupportigi sana kina Sudi, President Ruto tulimsupport sana even the last election, even the governor. Opayo sahi hapa ameimbia Sudi karibu wimbo 6.
Opayo ni msanii wa Sudi.
I remember first time of Sudi.
Eh?
We were the first artist kuimbia Sudi.
Tulitoa ngoma. Mimi na Opayo.
That is some time back, Plan B.
Plan B kama kikosi.
So what do you guys think about that thing, Ale?
Tulitoa. Mimi nasema kwamba it's a nice initiative na ni vizuri sana wamekumbuka wasanii.
Yeah.
Na vile umesema wache ikuwe wasanii wote. Kama mimi niko na event coming next year, mimi pia huyu Sudi, pia huyu governor ni governor wangu, pia Sudi ni MP wangu. Nawakaribisha. Na hata Champez kuwa na kitu, tunawakaribisha. Because hata Opayo akikuwa na kitu, wakaribie, sababu sisi wote ni watu wa Uasin Gishu, watu wa hata unaona kama hiyo Uasin Gishu governor alikuwa na issues nayo, anasema watu wanasema ni Eldoret, so ibadilishwe ikuwe tu Eldoret. So sisi wote watu wa Eldoret, City of Champions, sisi wasanii wote tuko the same.
Tuangalie wote.
Unaelewa? Si Young Man, si Kendagor. Mimi nimeimba kushinda many years kushinda nani? Kushinda Kendagor. I remember when you used to perform kwa Ben Bahati, the legend Bishop Ben Bahati. Tulikuwa na Kendagor, tunakumbukaga OP.
The legend. Yeah.
Hao wote tumeona wakigrow. Young Man alikuja later. Kama sisi tumechapa, unaelewa? So sisi wote tusimame na asimame na kila mtu, kila msanii. Is a good thing is doing. We really appreciate, yeah.
Because what I know, eh?
Yes.
What I know, mi unajua life yangu yote nimeipigia LD. And what I know ni sawa, unajua sahii wana concentrate na wasanii wa kale. But ukiangalia wasanii kaa sisi sasa, kaa mimi hapa, mimi utanituma niende wapi? Mi najua huku ndio home tu.
Huku ndio base.
So wakisema wasanii wa nyumbani, mimi pia ni msanii wa nyumbani, ha?
Hapa ni nyumbani, hapa ndio home, hapa ndio home.
Actually hapa ndo home.
Sina nyumbani ingine. Sina nyumbani ingine. Na najua wasanii wengi kama mimi hivyo. Huku ndio nimejulikania. I guess hata kina Opayo hapa.
Yeah.
Hapa ndo tumegrow.
Ale.
Tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa.
Yeah, sisi tumezaliwa huku.
So ukisema sijui ni wasanii wa kale peke yao, inakuwa tricky.
Inakuwa tricky.
Tuna feel ni kama hapana. Na alafu kitu fani wanatujua hawa watu.
Sana.
Wanatutambua.
Wanatujua.
Naona kama sisi nani dogo. Sisi tumerepresent Eldoret kwa vitu mob sana.
Actually you've seen the reception tukiwa pale.
Tukiwa pale.
Like the entire I mean,
Kila mtu anatujua kuanzia kwa mzito mpaka nini security.
Mpaka chini, mpaka security. So huku ni home.
So huku ni home. Wanafaa kutuconsider vile wana consider kina Kendagor, vile wana consider akina Young Man, akina hizi sijui
Yeah. Young Man Israel,
my friend Malot,
Arap Uria. It's a very good thing. Niliona juzi kwa event ya Kendagor, Mheshimiwa Sudi alisema anataka kuempower kila msanii akuwe na nyumba, akuwe na gari, ya aweze kuoa, arelax na bibi, afanye kazi vizuri.
a very good initiative.
Sasa sisi pia mheshimiwa, pia sisi tunahitaji nyumba, tunahitaji gari.
Ukumbukwe.
Hii hata naendesha si yangu hii. Msini misquote, hii si yangu jameni.
Uda umejitetea sana.
Sisi wote tuko tu ni wasanii.
Ongea ikutoke.
Yeah, we hustling. Ama unaonaje ndugu yangu?
Aseme kutoke.
Ama unaonaje ndugu Opayo?
I think whatever you are insisting on and the initiative you are trying to put across is very noble. Because if you are our governor, you are our MP. I mean, where do we vote? Where do we cast our vote? Where do we develop or invest in?
Sisi tuna invest tu hapa Uasin Gishu, tuna vote hapa.
We've invested here in Uasin Gishu. Mambo yetu yote ni hapa.
Sahii tuko two term.
Sasa hii naona tuko 2 term na 4 term.
Na two term hiyo inaenda.
Si unaona? Basi sasa pia hatufai kufeel lakini mmeona aje hiyo event iko na warembo man.
Event imekuwa bigi.
Event watoto wanameremeta.
Event imekuwa, unajua unaona kenye una.
Da, yani ulienda
Si mimi niko na mrembo, mimi niko tu sawa. Unajua mtu anaona kenye una.
Bro, hata kama uko na mrembo, hata kama uko na mrembo, hawezi uongo.
Nikaa ulizo unataka pesa ama akili.
Okay, Fernandez, what is there?
Hiyo sasa umetake out of context.
What is there? We appreciate,
We appreciate
Event imeng'ara.
tuna appreciate the nature.
warembo wapo.
Imeng'ara.
Mrembo ni mrembo, whether ukubali ukatae.
Tuna appreciate nature.
Imeng'ara. Event imeng'ara.
Mrembo ni mrembo ndugu yangu.
Maua.
Wewe sema sasa ulioa wewe ni kipofu.
Maua imekuwa sawa.
Hujasemekana ati ucheat. You have to appreciate this girl is beautiful. She's beautiful.
Unajua Zeze, mtu anaona kitu nyana.
Zi.
Yeah, unaelewa?
But maybe to support Dogo, I think the event was colorful.
Colorful?
I mean, Africa or Kenya, we are blessed, bana. Especially watu wa Uasin Gishu.
Kabisa.
Ay, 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 ay. Nimeona mabinti wanapendeza, wamekunywa maziwa, meno ya white.
Watoto wa kale kumbe wamebebesha, wamebeba.
Ina kabinti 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 kananizengua
Ay, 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 ay. Yeah, this is my county, Uasin Gishu County.
kwa mtaa.
Eldoret County.
Ladies and gentlemen, hapa tunapita by the way ni njia ya kuenda kwa President Ruto. Poleni, poleni ndugu zangu,
Kutoka kwa president.
tumepita hapo kwa gate ya Mr. President. Tukiwaambianga sisi ndo deep state, mnakubali. Mtu anaishi huko sijui Kinoo.
Tumepata ndo anakamua ng'ombe, so ni kama chai.
Mtu unaishi Kinoo, wewe unaonanga tu President Ruto kwa TV huko akiwa na security. Sisi tunapita kwa gate yake tunaona akipeleka ng'ombe.
Na president anafanya farming, farming,
Tunaona akipeleka ng'ombe kukamua, tunasalamia yeye. Sababu tu ya heshima hatumtoanishi.
Kabisa.
Inabidi nimesukumana mambo na farming huko, la farmers huko ni supply chakula huko ni.
La Farmers.
Inabidi.
Itabidi.
La Farmers. Ndugu yangu, unajua tumekaa sana pamoja lakini hii swali yako ya La Farmers hujawahi tuambie unafanyaga nini.
Inabidi nitafute tena.
Hebu sema bwana. Mtu anaweza patana na wewe online na sikudharau dharau hivi tu aonage tu.
Bro, in a nutshell, we don't just only I mean do music only or apart from music pia tunafanya biashara.
Eneo jua hatari.
And I in particular nimemeja na mambo na animal feeds. Eh? So whenever you are in need of animal feed, that is the products, the food or ukitaka ng'ombe, unajua huku kwetu Uasin Gishu ndo kuna ng'ombe mzuri mzuri. I will hook you up where unaweza pata ng'ombe mzuri kama ni Ayrshire, Friesian and apart from that
Kuna hizo ng'ombe tulikuwa tunasoma shule.
hizo zote bro zinapatikana.
Acha fresh and zebu.
Ukiongea mzuri unapata ng'ombe inatoa lita
Uko mpaka na tractors.
bro.
Umeona tractors bwana, unauza tractors.
Hapa tunaongelea farming, eh?
Farming kila kitu.
General inaitwa La Farmers Agri what? Agrarian Essential.
Agree? Na hii TV yetu inaanguka anguka.
Agrarian Essential. Eh?
Agrarian ama agrarian.
Agrarian Essential. Agrarian Essential.
Kizungu kuiandika unaandika vizuri lakini ndio hii tunyonya hapa.
Tunyonye hapo sawa.
Ile walikuwa wanasema.
Kwa kweli.
Hawa wanakuaga sawa. Kuwa na imani na mimi bwana. Hapo ndio wakimbiaji wa.
Wow.
Hapo ndio wakimbiaji wanakunywaga mafuta.
So tunaweka full tank, right?
Shikilia hiyo simu itaanguka.
Sema tuweke full tank ya 500.
Tuko na mheshimiwa hapa bana.
Bebe, MCA.
Inspiring MCA wa Langas.
Come on, swipe.
Langas Ward.
MCA unajua kuna event yake coming up in February.
Yeah, a very big thing, man. It has never happened in Langas before.
February.
It has never happened in Langas, bro.
It has never.
It has never. This is the first one.
This one, trust me.
Mungu atasaidia.
It will be big, eh?
Itakuwa kubwa.
Ah, itakuwa
Tena utuite at least hata utulipe.
mheshimiwa sio mchoyo.
Mheshimiwa sio mchoyo.
Tickets iko kwa Mad Fun. Tutakuwa na gala night. Alafu tukisha hiyo itakuwa 28th.
Bro, hapa si ni kama full tank itamaliza mafuta mzee.
Hapa full tank itamaliza mafuta. Acha tuweke tu kidogo.
Tuweke watu wenye wako nayo, weke tu wenye wako nayo.
Tuweke tu kidogo. Tusimalizie watu wa village mafuta.
Yani
Niko na shamba pale chini.
itakuwa kubwa.
Umebarikiwa bro.
Pale unaenda hivi. Watu na mashamba kila mahali ndugu yangu, lakini pesa ndio hatuna.
We're talking of the shamba, man.
Pesa ya kufanyia hiyo shamba chochote hatuna.
Kiongelea shamba, my friend. Uko na kakitu. Mheshimiwa, si ununue shamba huyu jamaa.
So
Weka kitu.
Mheshimiwa, pesa ya shamba anataka kufanya nayo event.
Ah, mimi sitaki hiyo, mimi si safi.
Mheshimiwa atafanya event ama atanunua shamba?
Hiyo pesa nafanya event.
Na bado hana pesa ya campaign.
Shamba yangu ni event.
Itabidi ufungue mlango umwambie ndugu yangu.
Mlango si unajua lazima utoke nje. Hiyo 500.